Hello watu wangu, karibuni tena katika channel hii ya Mtume wa Ajabu. Leo hii tunataka tuweze kufanya kazi ya Mtume, maana yuko dada mmoja anayekaa sehemu za QATAR, ameweza kuhangaika sana, alikuwa kwa vifungu za Waarabu, aliweza kututafuta na sisi tupo hapa kwa ajili ya watu, na sasa tunataka tuweze kumvuta kupitia Mtume wa Ajabu, na tutaweza kumuona tukiongea na yeye, maana Mtume anafanya kazi peupe, na tutaweza kumvuta tumlete sehemu hii, maana amechoka kutumiwa, amechoka kuhangaika. Na watu wote wenye kuna matatizo wanaweza kutuangalia pia waweze kujua, na msisahau pia kulike, kusubscribe katika channel hii, maana tunafanya kazi peupe na tunataka tuweze tuonekana. Watu wangu, nataka tuweze kukaribisha Mtume wa Ajabu. Mkae tayari Mtume anapoingia. Watu wangu, kama mnavyoona Mtume ameweza kufika, na Mtume ni malaika aliyeletwa kusaidia watu. Mtume ataweza kutusaidia ili tuweze kuleta msichana aliyefungwa kwa kifungu cha nje.
Mjukuu wangu Regan, mjukuu wangu Regan,
Na Mtume, na Mtume,
maana nimeweza kufika kutoka milimani katika ofisi yangu ya kazi, katika madhabahu yangu, maana nilikuwa nataka kuweza kumvuta ule dada anayetesekea ng'ambo sehemu za QATAR anayeitwa Zena.
ndiyo Mtume, ndiyo Mtume, na Mtume, ndiyo Mtume, ndiyo Mtume, na Mtume, ndiyo Mtume,
Maana huyo Zena ana tatizo mjukuu wangu Regan, maana niko tayari kwa kuweza kumsaidia.
ndiyo Mtume, na Mtume, ndiyo Mtume, na Mtume,
Ana tatizo kubwa, aliweza kunyang'anywa vitu zake za kazi na passport, waliweza kupoteza kila kitu mjukuu wangu, maana anahangaika,
ndiyo Mtume, ndiyo Mtume, na Mtume, ndiyo,
anatamani kurudi nyumbani, hajaweza kupata.
na Mtume, ndiyo Mtume, naam, ndiyo Mtume,
Kwa kupitia mtume wa ajabu nitaweza kumvuta katika madhabahu yangu, kuweza kumfikisha mahali hapa, na nitaweza kumregesha kwao manyumbani kwa kupitia kazi yangu mimi.
na Mtume, ndiyo Mtume, na Mtume, ndiyo Mtume,
Yeyote anayehangaika mjukuu wangu akaweze kutafuta, akaweze kutafuta, maana vifo ni mingi, watu wanaibiwa, watu wanatamani kuendelesha mabiashara.
na Mtume, ndiyo Mtume, ndiyo Mtume, naam, ndiyo, naam,
Wakiweza kutafuta mjukuu wangu Regan, wataweza kupata vyovyote wanavyovitaka, sababu ukifika mahali hapa kila kitu kinatamatika, hakuna chochote kisipowezekana.
ndiyo Mtume, naam Mtume, ndiyo Mtume, naam, yes Mtume, naam, ndiyo,
Kwa kupitia mimi mtume wa ajabu natenda mambo ya ajabu, naweza fufua chochote ulivyokuwa na mali imeenda kwa njia haramu, naweza kuiregesha mjukuu wangu Regan.
ndiyo Mtume, ndiyo, naam, ndiyo Mtume, ndiyo, ndiyo Mtume,
Maana naona dada anayelia
naam,
Catherine, maana Catherine unahangaika sehemu za US, nakwambia ukaweze kutafuta mjukuu wangu Regan, nikaweze kufanyia kazi peupe katika madhabahu yangu, maana naona nyota yako inaandamwa, unaota ndoto za vifo, unaota ndoto za vifo Catherine.
ndiyo Mtume, naam, ndiyo Mtume, ndiyo Mtume, naam Mtume, naam, ndiyo Mtume, naam,
Ukaweze kutafuta mjukuu wangu, ukaweze kupata mafuta, mafuta ya uponyaji, maana bila mafuta kifo kinakuandama.
ndiyo Mtume, ndiyo, naam, ndiyo Mtume, naam,
Catherine, kifo kinakuandama, biashara yako imerudi chini.
ndiyo Mtume, ndiyo,
Maana mjukuu wangu
naam,
ningeweza kumtabiria Dorin, Dorin Acheng, biashara unayoifanya hiyo Dorin, kuna mfanyabiashara anatamani kukuua, anakuendea kwa waganga, lakini hatakuweza, maana nimeweza kutuma nguvu zangu za mtume wa ajabu kutoka milimani, zimeweza kuzingira biashara yako itaendelea, maana uliweza kutafuta mjukuu wangu, nimeweza kuandaa mafuta, itaweza kufikia wateja, watakuja, biashara itakuwa kubwa.
ndiyo, ndiyo Mtume, naam, ndiyo, ndiyo, naam, ndiyo Mtume, ndiyo, naam, ndiyo, ndiyo, naam, ndiyo, naam Mtume, ndiyo Mtume, ndiyo Mtume, naam,
Dorin, usiwe na wasiwasi, maana mimi ndio mtume wa ajabu.
kweli Mtume, naam, ndiyo, naam, ndiyo, ndiyo,
Mitume wote wanayefanya kazi, mtume wa kutisha ni mimi, natoka sehemu za milimani, kazi natenda peupe katika kitambaa changu na kuvuta.
naam, ndiyo Mtume, ndiyo Mtume, naam Mtume, ndiyo,
Ukuwe mahali popote, uwe kazi sehemu za Canada, unatamani kuongeza mshahara kama Kevin, Kevin, wewe unayetamani kuongezwa mshahara, kupandishwa cheo, siku ya leo uweze kutafuta mjukuu wangu, maana niko hapa kwa kuweza kuwasaidia nyinyi mnayetafuta maisha, kubadilisha nyota zenu ziliyekaliwa.
ndiyo, naam, ndiyo Mtume, Ndio. Ndio Mtume. Ndio. Ndio. Naam. Ndio Mtume. Kweli Mtume. Naam Mtume. Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi niko tayari mkiweze kumtafuta, nitaweza kuwatekelezea kila kitu ambacho unachotamani.
Ndio Mtume. Naam. Ndio Mtume. Ndio.
Kunyanyasika itaisha, maana nakuona Charles, Charles
Naam. Ndio. Ndio.
unaandamwa, kuna vifo, pesa unapata ufanyie kitu, uliweza kusukumiwa ugonjwa, ugonjwa wa kifafa unakusumbua, nitaweza kuponyesha, utaweza kutafuta mjukuu wangu Regan, nitaweza kutembelea, nitaweza kuvuta aliyekuroga ndani ya kitambaa changu ukaweze kumwona, na nitakutumia mafuta ya uponyaji ikaweze kufikia hiyo ugonjwa unayohangaika kifafa itaisha kwa kupitia mafuta ya Mtume wa Ajabu, maana ndiye anayeponya mjukuu wangu Regan.
Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. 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 Ndio. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam Mtume.
Maana nina hasira, maana nina hasira mjukuu wangu.
Ndio. Ndio Mtume.
Kuna mtu anayekuandama katika kazi unayoifanya, kazi ya imani yako, umeweza kuteuliwa, mtu anakuandama.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Kuna dada uliyesaidia, kuna dada aliyesaidia anaitwa Valerie.
Ndio. Ndio Mtume. Naam Mtume.
Ule mtu aliyekuwa amemroga Valerie ameenda kwa mganga kwa kuweza kumpa dawa, akaweze kurudi mahali hapa, aweze kuwa kuandama, aweze kuharibu.
Ndio nimsaidie. Naam. Ndio. Hawataweza. Ndio.
Kwa kupitia mimi nguvu zangu Mtume wa Ajabu, nitaweza kuteketeza kila kitu, na nitaweza kumvuta, na nitaweza kumpiga na radi, nitaweza kuandaa vita kali baina ya Mtume wa Ajabu na anayetembea kwa mganga.
Ndio. Naam Mtume. Naam Mtume. Ndio Mtume. Naam. Ndio. Ndio Mtume. Kweli Mtume. Naam.
Siku yake ni leo, nitamvuta ndani ya kitambaa changu na kumteketeza hata kuweza mjukuu wangu, maana uko tayari kwa kusaidia maskini na tajiri, yule yote aliyeibiwa.
Ndio Mtume. Naam. Mvute Mtume. Ndio. Ndio Mtume. Ndio Mtume. Naam. Ndio.
Usiwe na hofu, usiteseke, usitembee makanisani.
Ndio. Naam. Ndio.
Tafuta mjukuu wangu Regan, utaweza kupata kila kitu kilichoibiwa.
Naam Mtume. Ndio Mtume. Naam Mtume.
Maana mimi Mtume wa Ajabu, ninapoondoka mahali hapa, nataka nikeze kupewa watu wanayeteseka, watu waliopotea, watu walioibiwa, watu walionyang'anywa mali, nikiweze kuwasaidia, niweze kuwasaidia peupe kwa kitambaa changu mjukuu wangu, maana mimi ni mtume wa kusaidia, nimeteuliwa kwa kuweza kusaidia.
Naam Mtume. Ndio Mtume. Ndio Mtume. Naam. Ndio. Naam. Ndio Mtume. Kweli Mtume. Naam Mtume. Ndio Mtume. Naam. Ndio. Naam.
Mimi ni mtume nisiyejulikana, nafanya vitu za ajabu.
Ndio. Naam.
Siku ya leo ni siku ya Dada Zena ataweza kufika mahali hapa, nitaweza kumfikisha madhabahu,
Ndio. Amen. Amen.
maana kutoka sehemu za QATAR mtasubiri muone maajabu.
Ndio Mtume. Naam.
Nitamvuta kwa kupitia kitambaa changu, ataweza kuwasili mahali hapa, maana mjukuu wangu, miungu zinaniambia ameweza kuzungukwa katika ile nyumba anayefanya kazi, anapigwa na vita za mapepo, anaota ndoto mbaya.
Ndio Mtume. Ndio Mtume. Naam Mtume. Naam. Ndio. Ndio. Naam Mtume. Naam. Ndio Mtume.
Kupitia siku ya leo na imani yake, hiyo mafuta itaweza kumponya na ataweza kufika mahali hapa.
Ndio Mtume. Naam. Ndio. Kweli Mtume. Naam Mtume.
Nitaweza kumtumia, nitamvuta na kitambaa, ataweza kufika katika madhabahu.
Naam Mtume. Ndio Mtume. Ndio. Kweli Mtume.
Maana mjukuu wangu Regan,
Naam.
mjukuu wangu Regan,
Naam Mtume.
huyo dada
Ndio.
ukaeze, natuma miungu zangu, nguvu zangu za Mtume wa Ajabu, utaweza kuwasiliana na yeye.
Ndio. Ndio Mtume. Wacha nimpigie. Ningependa Mtume uweze kumuonesha kwa kitambaa ili tuweze kumuona tunapozungumza naye.
Haina shida mjukuu wangu.
Sawa Mtume.
Mjukuu wangu Regan, maana anapopokea simu ukaweze kuniambia, maana niweze kumvuta peupe, kila mtu aweze kumwona.
Naam Mtume. Ndio, ndio hii simu inaita Mtume. Ndio hii amepokea Mtume.
Namvuta sana, maana kila mtu aweze kumwona anavyohangaika, anavyoteswa, anavyozunguka.
Hello,
Hello.
habari ya mchana.
Mumuone kazi yangu peupe ya mtume wa
Salama, sijui wewe.
Niko salama.
ajabu.
Naongea na Regan.
Yes, unaongea na Regan.
Okay, niliweza kukutafuta
Yes.
ukamaliza ukaniambia ati tutaongea baadaye. Sasa ndo nimekutafuta tena.
Yes, niambie nakusikiza.
Hello.
Yes, hello.
Nimeshatuma dhabihu.
Ya, nimeweza kuona.
Eh,
Sasa kazi nitaka kuanza dada, maana naona bosi wako karibu kukuja.
mhm, mm,
Nataka tufanye haraka uweze kufika.
mm,
Maana nimeona umeweza kuweka dhabihu na imani yako itakuokoa.
mhm, mm. Tafadhali unisaidie tu.
Ndiyo, niko hapa kukusaidia. Sasa iko kitambaa nataka nikutumia Mtume, itaweza kukufikia hapo mahali penye uko.
Mm, mm, mm.
Sawa?
Sawa.
Na usiweze kuogopa, maana imani yako ndio itakuokoa. Nimeweza kukufikishia kitambaa, angalia hapo kwa kitanda kando.
Mm,
Na kuona tu hapo chini. Usistuke mama, usistuke maana mimi nakuona. Unajua imani yako ndio itakuokoa. Sasa chukua hiyo kitambaa,
mm,
chukua vitu zako zote zenye unataka kutoka nazo.
mm.
Naona uko na bag. Haya, chukua mbio mbio. Si walikuwa wamekumalizia mshahara wako?
Ndio.
Sawa, chukua hiyo bag. Mimi naweza kuona huku. Weka hapo mbele, chukua hiyo kitambaa,
Ndio.
funua yote. Nataka uweze kujifunika mwili yako yote na hiyo bagi yako vile uko. Nataka uweze kufunika mpaka miguu, maana nataka nikufunike.
Mm.
Haya, nataka uweze kurudia maneno haya dada.
Ndio.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Zena.
Okay, nataka useme mimi Zena,
Mimi Zena,
imani yangu nataka iniokoe
imani yangu nataka iniokoe
kupitia Mtume wa Ajabu,
kupitia Mtume wa Ajabu.
naomba nirudi nyumbani.
Naomba nirudi nyumbani.
E Mungu nisaidie.
E Mungu nisaidie.
Haya, nataka utulie tu hivyo usiweze kuongea.
Ndio.
Pumua, vuta hewa ndani.
Mm.
Tulia tu hivyo hivyo usiweze kuongea. Ndio Mtume.
Mtaweza kujionea nyinyi wote mnaona mtume wa ajabu anayekuwa na tatizo, kaweze kutafuta mjukuu wangu Regan, maana nitaweza kumfikisha Zena, dada aliyehangaika sehemu za QATAR miaka 5 ametembea, lakini kwa kuweza kumtafuta mjukuu wangu Regan nimeweza kumfikisha na nitaweza kumweka peupe sehemu aliyokuwa, nitaweza kumfikisha mahali hapa katika madhabahu, maana ujiandae mjukuu wangu, Zena yuko njiani, ujiandae, Zena yuko njiani kutoka sehemu za QATAR.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio Mtume. Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam Mtume. Ndio. Naam. Kweli Mtume. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam Mtume.
Ujiandae sana mjukuu wangu.
Ndio Mtume.
Uko tayari?
Nipo tayari Mtume.
Niko tayari kwa kuweza kumvuta Zena,
Mvute Mtume.
maana nishaenda kutumia mizimu kwa kuweza kumleta.
Naam.
Ziko njiani zinakuja na yeye, ukaweze kuinamisha kichwa,
Ndio Mtume.
Naam.
Uweze kutazama meza, maana wakati ni huu namwendea Zena kwa kumfikisha mahali hapa, nikaweze kumvuta akaweze kutoka
Ndio. Ndio. Naam. Ndio Mtume. Naam. Ndio.
mbele ya hii madhabahu, kila mmoja akaweze kuona maajabu kwa kutokea mtume wa ajabu sehemu za milimani, mtume wa ajabu.
Naam. Ndio. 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 Naam.
Na msisahau, tatizo lolote linatataliwa, hata ugonjwa unaogonjeka usionekana katika kwenye kipimo cha hospitali, natibu, natibu mjukuu wangu.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam Mtume. Ndio Mtume.
Niko tayari kwa kumfikisha Zena mahali hapa.
Mfikishe Mtume.
Namleta Zena. Mjukuu wangu, mjukuu wangu Regan, maana usiogope wala usishtuke.
Naam Mtume. Naam Mtume. Ndio Mtume. Ndio Mtume.
Nimeweza kumfikisha Zena kutoka sehemu za QATAR, nimeweza kumfikisha katika madhabahu yangu, maana ilikuwa siku yake, maana imani yake na alivyotoa dhabihu iliyotakikana kwa kazi yake, ameweza kufika kwao.
Naam Mtume. Ndio Mtume. Naam Mtume. Ndio Mtume. Ndio Mtume. Naam. Naam. Ndio. Nimfungue Mtume.
Nataka ukaweze kumfungua kitambaa aweze kuona sehemu alipofikishwa.
Ndio Mtume.
Huku ni wapi? Huku ni wapi?
Usistuke, tulia mama, usistuke, usistuke, usistuke.
Na wewe ni nani?
Mimi ndio umeweza kuongea na mimi kwa simu. Mimi ndio umeweza kuongea na mimi kwa simu. Tulia Zena, tulia.
Baada mjukuu wangu asiogope, mimi ndio mtume wa ajabu aliyetaka amsaidie kupitia kwa mitume wote.
Naam Mtume. Naam. Ndio Mtume. Naam Mtume. Ndio Mtume.
Mimi ndiye niliyemsaidia mtume wa ajabu kwa kupitia nguvu zangu mimi nimeweza kumtoa sehemu za QATAR.
Naam Mtume. Ndio Mtume. Naam Mtume.
Asiogope, asishangae,
Siogope. Niweze kumpaka mafuta.
maana ameshafika kwao nyumbani, ili ni katika
Ndio Mtume. Naam.
dhabahu langu la kuweza kufanyia kazi kama hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Aweze kumtakaza na mafuta aweze kuwa timamu, maana mafuta ya ajabu inavuta uchawi aliyekuwa anaishi nao huko, inaweza kubakia baharini.
Ndio Mtume. Ndio. Ndio. Ndio Mtume. Ndio Mtume.
Sasa
Nataka niweze kupaka mafuta kukutakasa, maana ulikuwa umeweza kufungwa na nguvu za wachawi za Waarabu.
Asanteni.
Msikia? Mafuta hii ni ya Mtume wa ajabu na itaweza kukusaidia.
Asanteni sana.
Usiogope.
akaweze kupiga magoti mjukuu wangu,
Ndio utaweza kuinama hapo chini.
aweze kupiga magoti, maana hii si kazi rahisi.
Hii itaweza kukusaidia. Nataka nikupake mafuta Mtume wa ajabu. Ndio Mtume.
Umeweza kumtakasa na mafuta, sasa ako tayari.
Ndio nimemtakasa Mtume. Ndio.
Mizimu zimeweza kufunguka, zimerudi sehemu za QATAR, baharini.
Ndio. Naam. Ndio.
Maana huyu dada Zena sasa yuko salama, anaweza akaongea.
Ndio. Naam. Ndio Mtume. Itaweza kukusaidia kuamsha mkushukushe. Kuja. Usisituke, huko katika madhabahu ya Mtume wa ajabu na umeweza kupata uponyaji.
Asanteni sana.
Mzigo wako ndio hii. Tunaweza kuweka katika mtandao watu waweze kukuona. Sawa.
Ndio.
Unajisikiaje?
Mimi nashukuru tu.
Ndio.
Sina cha kusema. Yaani nimeshangaa kujipata mahali hapa. Aki mbarikiwe, asanteni tu.
Usistuke maana naona unatetemeka sana.
Na naambia hao ambao wanatazama, wasikuwe tu wanaangalia kitu na wanaassume.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kitu na unaacha, maybe hiyo kitu ndio inaweza kusaidia. Na sikuwa naamini kama mtume anaweza nisaidia.
Kweli. Kweli.
Nilikuwa nateseka sana, nilikuwa nanyanyasika, na nashukuru tu mtume kwa kunifikisha hapa.
Ndio. Ndio.
Ni hayo tu.
Sasa dada, nitaweza kupeleka mpaka sehemu ya town, utapanda gari uweze kwenda nyumbani, na hii usiweze kumweleza mtu yoyote, chenye kimeweza kukutokea.
Ndio.
Familia yako ikikuuliza uweze kusema umepanda ndege na umefika, na utakapokuwa na shida yoyote utaweza kunipigia simu nitafute na nitaweza kukusaidia.
Ndio.
Umesikia?
Asante sana. Ndio.
Sawa dada Zena, nashukuru.